Ni bora ndi tumekutana na wewe. Tumekutana na watu wakausha damu.
Nini?
Tumekutana na watu wakausha damu pale mtaa
pili. Wanakuja huku?
Ndio.
Eh? Sasa sikilizeni. Mlango wangu mtanifungia, mimi naondoka sawa, akija mwambieni sipo.
Haya. Sasa mbona unaenda kwenye banda la kuku? Uko chooni. Hehe! Kukopa tu, kulipa. Nakomesha. Kwi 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 kunintaria. Kwi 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 kunintaria. Ododuwe. Ai. We.
Hey. Haya. Naombeni msimame hapo. Wasomi. Bora nimekutana na nyinyi mnajifanya wasomi. Maana mnanieleza hata leo nataka mnisome hapo.
Wapi?
Hapo.
Debra Fernandes Mavambo.
Eh?
Debra Fernandes Mavambo. Afite na dada. Umesahau disconnect.
Disconnect. Yaani mabichwa makubwa mnajifanya mna akili, mnakaa mnatusumbua, mnatueleza kumbe akili hamna. Haya, hapo pameandikwa disconnect wapi? Hapo ni Debra Daycare. Haya.
Mama. Wewe na mwalimu wako mna shida. Sio shida zetu hizo.
Doreen.
Be.
Maureen.
Be.
Mjeni hapa na mabegi yenu. Sio kila siku tunatoa toa pesa tu za shule mara za kula alafu hamna chochote kinachoendelea. Kaa hapa. Haya. Mbona kama mna kitu mndani?
Umesema tuje na mabegi.
Wewe mpumbavu nini wewe?
Sio mpumbavu, umesema tuje na mabegi.
Kaa kimya. Kwa hiyo nataka kusema na wewe umekuja na begi tupu.
Ndio.
Kwa mimi begi la nini sasa?
Jamani umesema tuje na mabegi.
Kaa kimya. Kaekeni madaftari, mimi nataka kuangalia madaftari. Tena fanyeni haraka huko ndani. Fungua begi, toa madaftari nione. Hakuna cha sasa kaka. Kila mtu atoe madaftari yake aweke juu na angalia madaftari leo. Sio kila siku nawapa pesa tu za shule afa hakuna kinachoendelea humu ndani. Emsoma hapa ili jina. Soma kwa sauti.
Rehema Baraka Jackson.
Rehema Baraka? Wewe unaitwa nani?
Mori.
Wewe unaitwa Mori. Ni hai Rehema kwenye daftari lako limefuata nini? Hii daftari la nani?
Langu. Muongo. Aliokota.
Hii daftari lako unaandikaje Rehema kwamba jina lako umelisahau?
Nimeandika jina la bibi yangu.
Sio bibi yangu, bibi yetu, kwa sababu bibi yako wewe na mimi ndo bibi yangu huyo huyo. Kwa hiyo yani wewe daftari lako umeandika jina la marehemu bibi, si ndio hivyo? Umeingia sana. Alafu kingine hili la daftari ukiliangalia limeandikwa tarehe 30 mwezi wa kwanza 2024. Umeona? Since January up to date hakuna chochote ulichokiandika huko ndani. Zaidi ya only 5 papers ndio zimeandikwa. Karatasi tano, only 5 papers. Hivi kweli? Kwa nini hauandiki?
Kaka, mwalimu ndio anaingia darasani, naandika. Ila mwalimu asaishi.
Aha. Yaani kwamba wewe unajifanya una akili kumzidi mwalimu wako. Kwa hiyo mwalimu wako asiposaisha ndio alikwambia wewe usiandike sasa. Yaani karatasi tano umeandika karatasi tano afu unasema oh, wewe takuja nikupige makofi. Tusipandane kichwani. Eti mwalimu asaishi na wewe ndio usiandike. Mnajifahamu na akili kuzidi walimu wenu eh? Madaftari. Weka hapa madaftari, mlete madaftari. Leo nitakuja nitawavuruga.
Ndio nawaambia hivyo, nyinyi toleeni macho tu kama sijui madudu gani hapa amekaa humu ndani. Yaani naanza tu kufungua, hamna chochote kilichoandikwa zaidi ya jina lako. Shika. Ili hata jina hujaandika. Alafu madaftari mawili tu, mengine yako wapi?
Kaka, mimi sina makosa.
Nimekuuliza kwanza madaftari mawili tu, mengine yako wapi? Hauna makosa ya nini? Madaftari mengine yako wapi?
Nilikuwa nasafisha begi langu. Ulisema tutoe nini madaftari nini tulete begi, sasa nimechukua madaftari mawili.
Haya, kwa nini ndani hapajaandikwa chochote ndani? Yaani afadhali huyu kaandika karatasi 5 sijui 4, wewe hamna chochote kilichoandikwa.
Ehe, unakumbuka kwamba nilikwambia uninunulie rula? Hukuninunulia.
Sasa wewe masuala mimi kuto kukununulia rula na kuto kuandika vinashabihiana hapo.
Haya madaftari au ili daftari bila kupigia mistari katika maandishi, maandishi yanaanguka. Labda nitafute kwenye begi.
Yaani kwamba umeandika, yani hujapigia mstari ndio maandishi yameanguka?
Ndiyo, lazima yaanguke.
Haya, tafuta kwenye begi ya maandishi nayataka. Kunguta begi, nataka nione maandishi yanaanguka hapa. Wewe si umeandika hujapigia mstari, hauna rula, maandishi yameanguka. Haya, nitafutie kunguta begi nione maandishi hapa chini. Nyie si vivuruge? Mnataka kunichanganya, mnaona mimi hamnazo, si ndio hivyo eh? Yaani mnaona kama mtoto mwenzenu. Kunguta begi nione maandishi hapa.
Hii yako wapi?
Hebu acha pumbavu. Na ulivyokuwa una akili tu nakunguta kweli. Sasa nyie nitakuja nitawavuruga haya mabishoni. Nitakuja nitawavuruga. Yaani nyie msinichanganye ujue. Kwanza poteeni hapa msinivuruga mimi.
Wenti.
Dari. We dada. Kwa mambo uliofanya huko chooni. Yaani uendani hata ulivyo.
Kwani kuna nini?
Humu ndani tunaambiwa sisi tunajaza vyoo, hatuflashi, tunaacha makimba pembeni. Aliyoyafanya kumbe huyu. Nilivyoingia huko chooni nilichokutana nacho. Sio kimba, dimba mpaka linavuka moshi kanya pembeni. Kumbe huyu piskali.
Mama. Kwani umekula nini?
We mtoto, we. Hebu mnikome, komeni. Mimi mwenyewe nimeenda chooni nimekuta hivyo hivyo, sijui mnanielewa tena, mnikome.
Kwani umekula nini?
Manake nikiongea nitajulikana mbaya. Wewe si umetoka sasa hivi chooni, mimi ndo nataka niingie chooni ndo nakutana mambo hayo. Kwa unasema wewe si tunakudanganyia au tunakudanganya?
Hebu subiri. Kwanza wewe mama mtu mzima. Yaani sijui nikupe jina gani kwanza.
Mama kunya pembeni.
Nyinyi mmetumwa?
Hatujatumwa, tunakupa ukweli. Jamani.
Afu mbona mnanichosha? Eh? Yaani hii tabia imenichosha kwa kweli. Yaani mimi vitoto ndio msimamisha hapa mnaongelea huo tumbo.
Tusikukosoe.
Yaani subiri nitamwambia kaka yenu. Yaani kaka yenu akirudi tu nitadili naye.
Mama!
Kaka atakuwa upande wako.
Cha kwanza atakuwa upande wako.
Hii sasa nasema hivi, hapa sasa hivi tunaenda shule. Tutatoroka saa 4 kwa ajili yako. Ole wako tukute huko chooni hakuja flashiwa.
Utasafisha kwa ulimi.
Unaona?
Udaki.
Njoo, njoo. Wewe. Kwenu hamna watu wazima eh? Kwenu hamna watu wazima? Njoo, sogea, njoo, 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 njoo. Hivi nyinyi hamna adabu, si ndio?
Mama,
Eh? Nauliza kwenu hamna watu wazima kama mimi? Washenzi wakubwa. Alafu siku nyingine mrudie tena. Mmesikia? Eh? Angalia, mpaka unataka kuniharibia nikuchani.
nanichanganya.
Kwanza kwanza. Nakuzibua bao. Alafu siku nyingine mrudie tena. Mmesikia eh?
Sijui apoje. Ah, kaka jekundu mlango.
Ni alivyokuwa niumiza. Uso jekundu sana. Basi na sio jekundu sana. Sio tuendelee na mpira. Ah, kaka kule.
Kaita. Kaita.
Wewe mwanamke vipi? Eh? Yaani kelele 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 kila siku miguu, yaani eh? Kwa nini? Hebu nipe umbea wako.
Sijajua hayo. Hivyo kaka una akili timamu wewe? Hmm? Yaani umeenda chooni, umejaza zigo hiha. Ndio nini? Yaani umeenda chooni kunya na cheni yako bado tena ukanya na pembeni. Kweli? Yaani mimi kila siku natukana na watoto wadogo, kumbe wewe ndio unafanya hilo balaa chooni, si ndio? Alafu ukinya huyo unaondoka zako kazini. Sasa nisikilize. Mimi hapa sijaja kupiga kelele wala nini. Kasafishe.
Nataka kusema kwamba umenizuia hata rangi ya mavi yangu unaijua?
Eh, najua ndio maana nikaja kukugongea.
Ina maana hata kama nikinya maji ya kuharisha, nikinya maji magumu, wewe unajua kwa Faita amekunya.
Ndio maana nikaja kugongea. Sidhani kama ulifika hata chini ulikaa. Nimekuja nimekugongea, nimejua. Yaani nikwambie kitu kimoja. Ulipoingia chooni nimekuona, unapotoka nimekuona. Mimi nimefanya usafi leo asubuhi. Ina maana kila mtu anaenda, mimi nachungulia. Baba ulivyotoka nimeingia, nimekukuta. Ushaeka mizigo yako, umeingia ndani. Umeenda chooni bila maji au?
Emi, tuheshimiane. Hivi mimi na utu uzima wangu na jinsi nilivyo, naweza kufanya kitu kama hicho?
Wewe hujaenda chooni? Hmm? Hivyo baba hujui kulenga? Eh? Hujui kulenga? Kama hujui kulenga, basi hapo na mwenzio atakuja atakulengea. Mchafu kila siku unajaza jaza maji chooni ndio nini? Na ukaisafishie huko.
Na nitawanyea mpaka wagombane wenyewe kwa wenyewe. Maana humu ndani usafi zero. Na mimi nitaendelea kukataa hivi hivi. Pumbavu. Hapa nawakomesha.
Maji kupa maji kujaa, sikustahili kwa vyote, wala miso kwa chochote. Maji kupa maji kujaa, sikustahili kwa vyote. Maji kupa maji kujaa.
Swadakta, swadakta, swadakta. Mimi ni msanii mkubwa, pesa ipo. Nimeona vipaji vyenu, mnajua kuimba. Sasa nitahakikisha nawapeleka katika studio kubwa, mnarekodi ngoma kali inaenda mjini. Mmenielewa? Alafu na isitoshe, mimi mwenyewe ni msanii pia, najua kuimba. Kwa hiyo ni sehemu salama. Sasa tulieni kwanza, niwape sasa na ladha zangu sasa. Nilishakuwa na wengi wengi, nikaruka vigingi vigingi, yanaumiza sana haya mapenzi mapenzi.
Hey, hey!
Mama.
Mama, kuimba tu kuflashi ya
Hivi ni watoto kumbe ni wajali namna hii?
hivi. Wewe nikuulize swali, kwa maana sio pashikuna tusipate umbea, tushaupata mama. Sasa nakutaarifu, ukili ligeti tu mama, tunaacha wazi wazi. Na yule mgeni wako lazima tumwambie.
Mimi nikajua micharuko ya dada zenu, nyinyi watoto mtakuwa mmetulia. Kumbe nyinyi ndio moto zaidi ya dada zenu.
Wewe unatujua sisi moto baridi.
Sasa nyinyi sikilizeni, mjiangalie. Hapa ilishakuja bahati, yaani ni zari kabisa mimi. Yaani hapa hii ni zari ujue. Nataka niwatoe nyinyi kimaisha.
Kwa maana wasanii wenzako ndio wamekufunza kwamba usiflash chooni. Inawezekana. Simwambie uende au mwenzetu ulienda kwa PDD. Inaonekana nenda.
Vizuri waone kwanza. Vichwa vibaya.
Kwa kichwa chako umekiona? Kichwa kimependa kama mvuta shisha. Yaani sijui wakoje watu wengine.
Ha.
Ah, naye beba rumu, kachote maji twende.
Vipi Fighter?
Vipi hiyo vipi? Juzi nimekupa shilingi 10,000 umpelekee baba mwenye nyumba ya umeme. Jana baba mwenye mjengo kanifuata, anataka hela yake. Hela umepeleka wapi?
Afu je, nimesahau kukusifia. Unajua Fighter leo umependeza. Ile ni suti yako nzuri. Angalia ndevu hizi. Hey, nikija hapo kwenye kifua.
Kifua changu mimi hakihusiani kabisa na mambo ya hela. Umenielewa? Juzi tu umetoka kunicharazia hapa. Oh, anakunya pembeni, sijui nini. Umeongea ongea maneno maneno. Ama kwa hakika baniani mbaya, lakini kiatu chake dawa.
Yaani
Sasa mimi nimekuja kuifuata hela yangu.
sasa Fighter, kweli ile lako ulinipa ndio. Lakini sasa mimi nina kikoba na vikundi vya mama, kwa hiyo ile hela nimepeleka kule. Ila
Hakuna cha lakini. Hela yangu mimi hahusiani na mambo ya vikoba. Ile ni hela ya umeme. Mimi naona hii kazi ya kupokea pokea hela ya umeme wewe imekushinda. Mimi naondoka. Nikisharudi nikute hela umeshamkabidhi. La sivyo nitaichukua mwenyewe.
Kamila, karibu sana hapa nyumbani. Hapa ndo nyumbani sasa. Hapa ndo kwako sasa, sio kule. Hapa. Hapa mimi naishi mimi pamoja na wadogo zangu wako wawili, mapacha. Wa kwanza anaitwa DOREEN na wa pili anaitwa MOREEN. Kwa hiyo hapa naishi mimi na wadogo zangu. Lakini pia huko uani huko kuna mabanda ya uani wanakaa wapangaji. Kwa hiyo iko hivyo. Unaweza ukajiuliza kwa nini nyumba yote hii naishi mimi pamoja na wadogo zangu. Hii ni kwa sababu ndugu sisi walitutenga. Mara tu baada ya wazazi wetu kufariki, walifariki kwenye ajali, walikuwa mkoani wakapata ajali, wakafariki. Kwa hiyo ndugu alikuwa anahitaji masuala ya mirathi. Anataka nyumba hii na kuna kiwanja kipo Kisemvule huko. Basi mara baada ya mahakama kuamua masuala ya mirathi kwamba hii nyumba ni ya kwetu sisi, mali ya watoto, na ndo mimi ndo kaka, inabidi ni warani wadogo zangu. Basi ndugu wametuacha, wametutenga, kwamba wametuambia sisi wenyewe tutajijua wenyewe, hatujui kwa lolote kwa chochote. Kwa hiyo mimi napambana na wakuza wadogo zangu, na hivi kidogo vikodi vinatusaidia hapo nyuma, maisha yanakwenda. Nafikiri nishawahi kukuambia before. Wadogo zangu sasa watakuwa wamepata mama, wamepata wifi, wamepata rafiki, shoga yao. Basi nisipoteze muda sana, ngoja niwaite ili tuje kufahamiana nao. Ila wow, vivuruge hao. Wewe MOREEN, DOREEN yuko wapi? Hem, njooni basi. Fanyeni haraka. Wifi yenu huyo. Maana ni mke wangu mtarajiwa. Mbona mjamwamkia?
Hatujambo.
Mmeanza. Ndio utaratibu gani wa mgeni kaja mnaanza kuonyesha ujinga? Alafu mimi msitaki kunichanganya sasa hivi hapa. Hem mwamkieni mgeni.
Hatujambo.
My wife to be, just relax. Nilikwambia dogo zangu vivuruge hao. Kwa hiyo utazoeana nao tu.
Alitukana mamba kabla ya kuvuka nini?
Sasa mbona kama kwani mnafahamiana?
Ndio.
Unawafahamu?
Hapana.
Sasa mbona anakataa?
Kuna siku tulikuwa tunacheza mpira kama unavyotujua mwanao wapo. Mpira ukampiga kwa bahati mbaya, akajichukulia sheria mkononi kwa kufinya masikio. Unaona?
Wewe. Kwenu hamna watu wazima eh? Kwenu hamna watu wazima? Njoo, sogea, njoo, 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 njoo. Hivi nyinyi hamna adabu, si ndio?
Mama, mama, mama.
Eh? Nauliza kwenu hamna watu wazima kama mimi?
Chenzi wakubwa. Alafu siku nyingine mrudie tena. Umesikia? Angalia, mpaka unataka kuniharibia kipindi changu.
Unanichania.
Nikuchani. Kwanza kwanza. Takuzibua bao. Alafu siku nyingine mrudie tena. Umesikia?
Kwa hiyo kwamba mlikuwa mnacheza mpira, kwa bahati mbaya mkampiga nao akavuta masikio.
Ndio.
Kwa hiyo mnamfahamu.
Toko ton toko ton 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 toko ton toko ton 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 toko ton toko ton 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 toko ton toko ton ameatimba.
Ah, finish. Kwish name. Okay. Nitawaita. Hem, tokeni. Nendeni. Hem, tokeni bwana. Ah. Yaani finish. Ah, sasa mimi nimewaita. Mimi kama baba yenu, kaka yenu, ndugu yenu, rafiki yenu. Na nisiwe mwongeaji sana, jambo kubwa ambalo limenifanya mimi niwaite hapa ni kwenye masuala mazima ya namna tunavyoishi hapa katika nyumba yetu. Sio kama sisikii yanayofanyika huko, au sio kama sioni, naona na nasikia. Mimi niwaombe tu. Alafu kumbukeni mimi na wadogo zangu watoto wa kike. Kwa masuala ya chooni inabidi kuwe pasafi all the time. Hivi kweli sisi na utu uzima huu tushindwe kufresh choo kweli jamani? Hatuwezi kuishi hivyo. Inabidi tufanyeje? Tubadilike. Mnanielewa?
Father hapo kwenye usafi hapo, huyu sawa ananunua mafagio, brasi za chooni, lakini hata isaidii. Kama vipi naye afanye usafi au anipe 3,000 ndio nafanyia usafi, kwa sababu ya mafagio hata mwenyewe anaweza kununua.
Fighter. Kwanza umemsikia Amy alichokisema? Nafikiri haina shida. Sema unanunua vifaa vizuri tu vya kufanya usafi chooni, lakini kwenye usafi haufanyi. Kwa hiyo unampa shilingi 3,000 3,000. Hiyo imeisha hiyo. Na masuala ya umeme?
Kaka, mimi kama mpangaji wako, tena wa maana kabisa, najua umuhimu wangu katika mazingira ya kupanga. Na kuhusiana na swala la bili sijui za umeme, maji, haya yote huyu ndo anakusanya. Usinibinye. Wewe vipi? Mbona nifi? Niache nimalize.
Mbona sielewi?
Kawaida. Umeona bwana? Kwa katika ile hela za bili za umeme, huyu ndio anayekusanya hela za umeme na takataka zote. Kwa hiyo naomba huyu ndio wa kumalizana naye, sio mimi.
Amy, kama wewe kweli unapewa pesa ya umeme, unifikishie. Uwaga inaelekea wapi hiyo pesa? Nani unampa? Au kuna baba mwenye nyumba mwingine zaidi yangu hapo unampelekea? Aya, ziko wapi hizo pesa?
Kweli yake alinipa, lakini kuna tatizo lilitokea nikaitumia ile hela yake.
Hivi Amy unajisikia kweli? Yaani kwamba amekupa sio hela yake, ni hela yangu. Maana kashakupa yeye uniletee mimi. Yaani amekupa pesa ya bili wewe unakula. Sasa sikizeni niwaambie kitu kimoja. Utaratibu sasa hivi unabadilika. Maana naona tumezoeana. Kuanzia sasa na kwenda nitawapa muongozo. Na mnakumbuka wiki mbili zijazo mnahitajika kulipa kodi ya nyumba. Sasa hivi sitopokea miezi miwili wala mitatu. Kodi miezi 6. Full stop, no discussion. Mnaweza mkaenda.
Unaangalia nini?
Mnaweza mkaenda. Tena huu mdoli uache, usije kuona mdoli mdogo wangu.
Dan daga dan daga dan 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 daga dan daga dan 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 daga dan daga dan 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 daga dan daga dan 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 daga dan daga dan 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 daga dan daga dan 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 daga dan daga dan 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 daga da daga da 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 daga da daga da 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 daga da daga da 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 daga da daga da da da.
Ametimba. Ah, ametimba.
Hi ha. Hey.